Kwa mara nyingine tena kwenye red corner, Ibrahim Mafia. Anaingia ulingoni hivi sasa ni Ibrahim Mafia akiwa ameshapanda ulingoni mara 16. Ameshinda mara 14 na vile vile ameshinda mara 10 kwa njia ya knockout. Na sasa mpinzani wake kwenye blue corner, all the way from Chennai, India, make some noise for B. Rama Krishnan aka Krish. That is none other than Krish B. Ramakrishnan. He has fought 7 times, he has won 6 times, only 1 draw and 2 wins coming by the way of knockout. The referee is going to talk to the boxers, ensuring that they're ready to fight. Call them to the center of the ring and start off this fight. Tumsikilize referee.
Obey my command at all the time. Defend yourself and be careful about opening. Touch your gloves, please.
It's knockout time. Seconds out of the ring, round number 1.
Ya jina lenyewe tu ukisikia hilo Krishna unajua kabisa hapa ni wapi.
Ibrahim Mafia mitaa ya Bombay Bombay kule.
Kipindi hicho hey.
Anatokea Chennai India. Anatokea Chennai na anapigana mbele ya kapteni wa jimu ya Mafia, Ibrahim Mafia, mmoja kati ya bondia mgumu na mwenye sifa ya kumaliza mapambano mapema.
Naam.
Huyu ndo anajiita Master of KO.
Na huyu bondia ambaye anacheza naye alishawahi kuja hapa na alicheza na Kalolo Amili. Aliweza kumpiga Kalolo Amili huyu bondia ambaye anacheza na Ibrahim Mafia.
Kwa hiyo sio bondia mchekea.
Kwa hiyo sio bondia ambaye ni bondia mbaya, ni bondia mzuri, fight itakuwa kali. Ibrahim Mafia anatakiwa aongeze umakini. Naona anapiga bodi, anapiga juu. Naam.
Kwa hiyo Alkisasul Haki
Usisikie tu neno India ukajua shakula kachori, shakula vitu laini laini. Ana uwezo hapa zinatoka.
Ya, unaona raundi ya kwanza lakini unaona kabisa ni bondia ambaye anaonekana bondia mkali, bondia mwenye ushindani. Na amekuja kwa lengo la kuchukua tena ubingwa lakini nice counter. Nice.
Anaonyesha umahiri mkubwa Krishna.
Na anaonyesha ni bondia mwenye uzoefu mkubwa sana. Kama angekuwa bondia yoyote ambaye hana uzoefu mkubwa kwa kile alichokutana nacho kutoka kwa Ibrahim Mafia, basi angeweza kuchanganyikiwa, lakini yeye bado aliendelea kuguard na kuhakikisha kwamba aendelee kumpa mwanya Ibrahim Mafia kuendelea kupunch.
Now.
Ibra ana kazi ya kufanya kwa sababu hate alionayo Krishna mpinzani wake ni kubwa sana, lakini nguvu ambazo anazitumia ni nyingi sana katika kupigana. Kwa hiyo anatakiwa atumie akili kubwa.
Nice.
Umeona namna ambavyo anamtafutia hapa cut. Ibra amekuwa mjanja.
Na nice, kuna utelezi, yani ni viatu au ni ya
Viatu vya Ibra.
Viatu vya Ibra vina utelezi.
Viatu vya Ibra ya havina kashata.
viatu.
Viatu vya Ibra havina kashata nzuri.
Nafikiri ndio sababu ambayo inafanya aweze kuteleza kwa mara ya pili mfululizo.
Kuna kitu nilikiongea mwanzoni kama utakuwa unakumbuka bwana, niliongea kuhusu kujaribu kabla ya fight. Wenzetu kule mbele wana utaratibu kwamba kabla ya fight yani mna test, mnakuwa mna test yani ring na ring boot ambayo utakuja kuichezea siku kama ya leo.
End of round number 1 of the fight that is scheduled for 8 rounds.
Kwamba haitelezi.
Fighting out of the red corner is Ibrahim Mafia wearing his blue and yellow trunks.
Yeah, inafaa na hii ring vipi haitelezi, ya unakuwa unajua kabisa.
And fighting out of the blue corner is none other than B.
Ni kitu ambacho tunatakiwa tukirekebishe ili tuweze kwenda mbele zaidi.
Ramakrishnan, who is wearing his black and gold trimmed
Nice body punch, nice.
Hapa
trunks.
Yeah.
alipiga ngumi ambazo zimefika kwa asilimia kubwa.
Remember, this bout is of 8 rounds.
Yeah. Na ile ilikuwa ni ile ambayo Ibrahim Mafia aliteleza leo.
Our sponsors for the night are none other than Asus, GSM, S&A Logistics, A1 Outdoor, CRDB Bank.
Na raundi ya kwanza imetamatika, mabondia wote wawili
We do have Sunpower International, Kombe Real Estate, Afia Water, the Hasbro Cosmetics, and Basmat Restaurant, without forgetting Robbie One Pharmacy and GNS Logistics.
wakiwa wako vizuri, wamejaribu kutupa burudani.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. Hii hapa ni round ya pili, round number 2.
Round namba 2 inaanza. Refa Pendo Njau akiita mabondia katikati. Ibra, haya mambo anayofanya alikuwa anayafanya Mike Iron Tyson, anakuonyesha sura afu upigi ngumi hata moja.
Naam. Naam.
Na Tyson naye alikuwa anafanya hivyo, alikuwa anapiga sana body punch.
Nice counter. Nice.
Moja kati ya sifa ya Ibra ni kwamba ni mvumilivu, licha ya kuwa anapigwa, lakini ule uvumilivu wake umekuwa ni kitu ambacho kwake ni faida, na kuna maumivu ambayo ameyapata,
Naam, alikutana na kichwa na tayari kuna kati.
Ibra anatakiwa aende kwenye neutral corner ili Krishnan aweze kupata matibabu.
Naam.
Naona amepasuka mshipa wa pua
Naam, kuna kichwa pale. Yeah, kuna kichwa naona kama wakati anaingia sio cha makusudi, ni wakati anaenda kushambulia. Ibrahim Mafia wakati anaenda kushambulia, umeona hapo kuna mgongano ukatokea na huyu Muhindi alikuwa anashuka chini.
huyu Krishnan.
Wakati Ibrahim anaenda kushambulia na yeye alikuwa anashuka chini. Yeah, ikapelekea mgongano wa kichwa.
lakini kwenye kona yake wanaendelea kumwambia do not give up, wakimaanisha usikate tamaa.
Naam.
Licha ya kuwa umepata cuts na mgongano, endelea kuonesha uvumilivu. Endurance ndo kila kitu katika michezo yoyote.
Yeah.
Ukionyesha uvumilivu na ukomavu, basi silaha kubwa wewe itakuwa ni kuweza kuonesha commitment tu na kuweza kushinda mapambano. Kwa hiyo tutasubiri ripoti kama je ataweza kuendelea au la, sababu tofauti kubwa kati ya mabondia ama watu wanaotoka Afrika na nje ya bara la Afrika ni kwenye uvumilivu, hasa wanapokutana na migongano.
Naam.
Unajua hata katika kitu ambacho naweza tukatolea mfano mzuri, wale wanaocheza chandimu, pambano limemalizika na ni TKO
Naam. Yeah.
Mwisho wa pambano.
TKO eje ya kwanza.
na anayesubiriwa hapo ni MC.
Yeah.
Yes, the fight had to be stopped in the second round after 1 minute 55 seconds. This came resulting from a head knock to the opponent on his nose that led him to stop fighting. Hence, this is regarded as an accident and this is a technical draw.
Nikiwaita mnakuja mnapiga makofi leo. Kwa Mafia Boxing mnakuja mnapiga makofi leo.